Kaite Simoni aliyeitwa Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akikuja atasema nawe. Karibu kwa wajumbe wawili ambao walitoka kwenye pwani ya Nyakakoma na ya Bukavu. Mara moja nilituma watu kwako, nawe umefanya vema kufika. Tambia aliye karibu na wewe, umefanya vema kufika, umwambie nawe umefanya vema kufika. Umefanya vema kufika. Basi sasa sisi sote tuko hapa mbele ya Mungu tupate kusikia maneno yote uliyoamriwa na Bwana. Namba 216, vipande viwili, cha kwanza na cha mwisho. Ninasikia mchungaji, utanyosha mkono wako wa kuume. Ninasikia mchungaji.
Asante Mungu sababu wewe uko Mungu. Tunakupenda sababu ulizungumza na watu wako. Wewe ulisema yako na watu yako walikusikia. Ulitumia Musa, hakusema yake, lakini alisema yako. Mungu unitumie niseme yako, nisiseme yangu. Na hawa watu wasisikie mie, lakini wakusikie wewe Mungu ndo unasema. Mimi nataka unisaidie kwa maneno ya leo na usaidie kila mtu mwenye atasikia maneno ya leo. Unapobariki kila mtu usinipitie Mungu. Mjina la Yesu mimi naomba, amina. Tutaketi. Mimi nafurahia Mungu sababu iko mwema, na Mungu amenipatia nafasi kuweza kuongea maneno ya Mungu kwa asubuhi ya leo. Na maneno ya Mungu iko uzima yako na iko uzima yangu. Kama utaipokea na kama utaikubali, itaweza kukusaidia na itasaidia roho yako, sababu tena tunaonyana. Maneno yale ambayo unasikia siku kwa siku ni yale tena mimi nataka kukuambia, lakini mimi naikuambia ni kusaidiana. Hapa tunaonyana, tunaongozana, sababu tunafika hapa tunapenda tuone Mungu.
Pale kingine kiko wapi? Mimi nasema hivi. Hapa kuna mifumo. Niseme hivi. Kama tulikuya ulipenda uingie mbinguni. Si ndio ile? Hapa mkuya fanya mzaa. Lakini ulikuya mu mawazo yako na huko unasema kumbe niendake ona Mungu. Niliona mgeni wetu pale. Wewe uko wako assembly. Frere, unapenda uone Mungu. Ulisema mimi naenda na kwenye kuko mamese. Niende ona kama watasema ku Mungu. Kama tuko hapa tunakuya ambiana wandugu, kumbe tuone Mungu. Na mama iko pale, hakusema yeye ni wa kumese sawa ule baba, yeye iko ku assemblée. Mama ulikuwa kudini gani? Kuanglikana. Mama ulifanya mzuri, ulikuya hapa unasema mimi naenda kule nisikie Mungu. Niko hapa nao walikuya wanasema tena tunaenda sikia Mungu. Bite yako ni kuona Mungu. Sasa usijipoteze wewe peke. Manake nilitasema tu kidogo kuyenye unasikiaka kukuambia ke we mwenyewe unakuwaka hapa na hii waimbaji yetu wenyewe walirudia hapa hivi, musiwaze kurudia hapa hivi au kufanya na manyimbo za marepetition mingi mingi. Sawa kule kwangu kuko kwaya, sione ekole dimanche ya kwangu iko na wanaimba wanafanya fanya hivi, lakini niliwaambia nayo haitawasaidia. Sababu ingine imewaza wakatumwaga pale Myorodani, wanatubatiza mjina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, akose tutaenda kako, na wengine tukabatiziwa mula Yesu, akose tutaenda kako. Sasa watu wanafanya fanya hivi, kumbe watu na wanaipoteza. Usijipoteze juu watu wanajipotezaka juu ya tamaa zao. Si mtu alijipoteza juu ya tamaa yake, ya tamaa yake yeye peke. Zambi, zambi, zambi ni laana, laana yenye inakusukuma wewe peke ujitie mkongwa. Munajua kongwa, kongwa mulugha yetu ya Kinande, wewe wa Minova hautaisikia. Walisema ndo kitu iko. Wewe abele sema kitu iko. Iko.
Kama mshi.
Si wewe unafunga mbuzi? Eh? Okay, ndo kongwa. Biblia ilisema usijitie mukongwa la utumwa. Wewe peke unajiingiza mkongwa na huko unasikia. Tuulize Luka. Luka 15. Usijipoteze wewe peke, usijipoteze sababu ya tamaa yako wewe mwenyewe, unajitia mkongo la utumwa. Unataka kujipoteza. Luka atuambie, msomaji wangu unisomee Luka, iko Luka, munihurumie, sizo yake mwake kahivi.
Munisamehe, ni tabia. Luka 15, wenye iko na macho watanisomea. Soma habari za Luka. Luka tumusikie atasema nini. Wala mtu mmoja alijipoteza yeye peke, anajipoteza juu ya tamaa yake. Yeye peke anakula mzuri, analala bien, lakini yeye peke. Jinsi unaweza jipoteza na uko unasikia wokovu haiko mu matendo, wewe peke lubatizo lunakufunga. Hapana. Soma shairi la 11.
Shairi Luka sura 15 shairi la 11.
Ndiyo, ndiyo,
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili,
mtu mmoja alikuwa na watoto yake wawili.
na yule mdogo alimwambia baba yake, "Baba, unipe sehemu ya mali inayoanguka kwangu." Akagawanya mali zake kwao.
Biblia inasema ile mdogo akaambia baba yake, mbona uko na lale? Alikuwa anakula, alikuwa analala, alikuwa anafanya chochote chenye anataka, lakini yeye peke anaambia baba yake, anasema baba, si tuko na franga na zile franga zenye tuko nazo, unaweza ni zako wewe peke. Baba yake anasema tunaweza tapata na wewe. Anasema haiko zako wewe peke, ni kwangu na sehemu. Analeta ubishi na baba, anadiskite na baba yake na kuona sehemu yake iko mali ya baba. Ile kiburi, anasema na mimi najua kazi. Na vijana ya leo, ukabeba franga, nani wewe sawa mie sawa mie, ukabeba franga uende uhome, watakwambia enda yeye hauna akili. Wewe unajua haujua, enda kule kwenye kuko na kuchukua. Siye tunajua nako, nao walijua maako. Anaambia nipatie franga, wewe unazilibisha kwa mfuko yako bure. Hajue baba alifanya kazi gani apate franga. Metana alisema atafanya nini? Nifanye nini?
Unipe sehemu ya mali inayoanguka kwangu.
Ndiyo
Akagawanya mali zake kwao. Nyuma ya
baba akagawanya mali, anasema imani ndio hii.
13.
Alikuwa na mali, baba alikuwa na imani yenye ilikulisha watoto yote na wote walijisikia bien. Mwingine akasema imani yako baba, sitaendea kwayo, iko bongo, nipe yangu ndaenda na yangu. Ukaona watu wanakimbia, nyingine nakimbia na imani. Hii ilikuwa bonne tena. Samahani, huyu directeur tulikuwa mwistiti moja. Sasa sie tulikuwa mafasi tena. Aba walikuwa aba waliokoka mbele yetu, aba walikuwa babone tena. Si mulikuwa nasema nyinyi ndio mabone tena, na sisi sasa tuko banani? Maana yake sie tulikuwa mafasi tena. Sasa wawili wote walikuwa mnyumba ya baba. Ukauliza huyu kiana kwenye yeye iko, si wakiana ndio wenyewe tulikuwa na kukutana nao, ama ndio Mpaka niliokoka, hii ndio yenyewe ilinihubiri. Mumahubiri ya ala ndo mwenyewe niliokokeaka, sababu sie tulikuwa tunapiga ala babone tena. Kumasomo iko bongo, iko bongo kasiki sikubuturande. Mimi nasema hivi, ule patron wa Bokasiki alikuwa tajiri, sasa iko na imani, kumbe mwengine na iko pale haone sawa imani, anailie anaona ni kitu ya bure. Mnihurumie tu ndamesema, ukatafuta kiana, tuna regrete, tuna regrete sababu mwenyewe alikuwa anateremuka kusoma ya Yohane, alikuwa kiana. Yohane anateremuka na Yohane sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, anafika sura ya tano unatetemeka. Kumbe fo imani nyumba ya baba melikwamo. Alienda na imani yake na mali yake, si tuligabulana hapa kiwanja, hii ililia kulutare ya kiwanja ni bongo. Alilia, tulienda na mwenye iko na fo imani. Niko nataka sema wewe peke pale ndugu kwenye tuko mwana mpotevu akasema nipatie lale yangu, mie nenda shitumikia mie peke. Mbali na Baba hakuna kitu, mbali na Mungu hakuna kitu. Hata nihubiri hapa kama sina Mungu, bongo yangu. Mwenye aliandika kitabu yetu hii ya Swahili Kongo alisema hivi: hata ninalia kwa machozi kama muto. Munajua muto? Tuseme kama lava iliteremuka sawa muto. Hata ninalia kwa machozi kama lave juu iliteremuka. Haitaondoa dhambi, sababu dhambi ni utumwa, utumwa. Mwana mpotevu akasema, mie nipatie sehemu yangu, nitaenda mbali, nitaenda fanya nini? Ataenda ikala
Verse ya 13. Yule mdogo akakusanya vitu vyake vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, kule akapoteza mali zake kwa maisha ya uasherati.
Achi hapa. Mpotevu alisema hivi, nipe sehemu yangu, mie mimi naenda itumikisha. Sehemu yetu iko watu mingi, wandugu, usijipoteze kubure kubure kubure. Si tuko na Messi, mnajua kisi tuko na Messi. Leo tuko na Eglise Messi. Messi kule kwetu kule kumukununu tuko na yenyewe nataiwa Merese. Niko na babia ilitoka tukusie mumugongo yetu vanaenda, usijipoteze ule sababu ya tamaa, hawaende sababu ya vizuri. Tukawaelezea juu ya Messi, tunajua historia nye hamuyui, lakini tukaiteremusha, Tamaa. Na huyu ilikuwa tamaa. Anasema uniache mimi naenda tumika, sitaki kuwa muongozi yako wewe baba. Oh, anaenda anabebana na imani. Imani ndo franga yenye baba alikuwa nayo, anabebana na imani, naye anaanza itumikisha. Aliitumikisha si munjia ya kutafuta, lakini munjia ya uasherati. Tena mnaweza shangaa hapa kuko mumese pamoja na uasherati, tuko mabese pamoja na mbaraka, na anasimama mfano, musiseme ni nyinyi kuwa hapa kuwaimbaji. Sasa anaanza na hao mabitari ndio wanawezaka mabitari, anakokota base, anafanya bubu na iko anafanya hivi, kumbe na iko muimbaji na iko mumutego na anatega sana, piga bubu, anasema wataona jinsi mimi nagoleza. Kugoleza bila Yesu unapotea. Mbali na Baba hakuna kitu. Watu yetu banaimba hivi na wamaliza jifunza, niko naona, nilikuwa naona kwa imani yetu anafanya mikono, hafanyi, anafanya naye hivi, ufanye hivi sawa wewe. Bila Yesu, mbali na Baba, haufanye kitu. Naonyesha nini? Usijipoteze sababu ya katamaka kitu kidogo. Kitu kidogo. Nilitayarisha vitabu vitatu yenye tutasoma, lakini kama tutachezea mkimoya, tuache vingine vitatu, sababu mwalimu alinipatia saa zenye nifundishie, mange alinipatia saa tumalize saa 2, ningeliwabomolia ni vitatu. Sema nipatie sehemu, mimi naenda tumika ndiyo peke. Anaenda wakati alienda, Biblia inasema hakuenda ikala kwa bure, lakini aliikalia kesi. Wewe mwasamle, unaweza kuwa mwasamle avec uasherati tena na uibatizo kwa jina la Yesu, kajina kanini. Unaweza kuwa Mkristo humu, unaweza sema sio ndo mabese zambi iliisha. Kusema zambi iliisha kumidomo haikonde, haikonde. Zambi iliisha, zambi iliisha, zambi mumidomo hiyo. Mwimbaji wa Kinande aliimba hivi, nani hautasikia tena? Huyo alishakiua. Jero cholubanza cha shasa nasha hangana oh Yesu ajazera abalaika na e na we na e mupaime nashabya mwache pale, unajua eske unaelewa gisi ile jijema utakuwaka kwayo mwana mpotevu uliyasema nimepewa mali, na wanasema mali niende niitumikie, anasahau gisi ilfoke alete faida.
Yo anasahau venye bajue Swahili, sababu hapa Kindande, sababu hapa mnakuwa Kiswahili kunasema hivi: nitakuwa kuile jijema, si ndo ile inasema siku moja utakuwa kwa ile jijema. Mwana mpotevu alisahau ile. Sa mwana mpotevu anasahau ile, aliingilia bumalaya, anaingilia kabumbu. Inasema alipoteza mali yake kwa kunjia mbili, ilikuwa ya uasherati na buprezida wa kabumbu na bwamangula sindo maanasa ibitu ya kupendeza pendeza. Yeye ndo ule teleo tutacheza dame ni ngapi, mucheze mwenyewe atashinda, ndaleta chikombe. Anatoka pale haiko success. Baba nyeba baba be mkuu, usiweze kufanya zambi ni success, usiweze ni success. Siku moja tulienda hubiri Kanyabayo Kaina, tukakaubulana sababu na mie niliokoka mbio mbio, ala bakisha tuikalia kwa STD, na mie nikaokoka mbio mbio. Sasa tulienda kule Kaina na wakiwiwi na wakinyi kama bandani, wengine wakateremkia Kinyana na niko kakiana sawa hapa na tuko bakiana, ikakuwa success kwetu. Sasa nasema he pasteri kidogo kidogo. Sasa wewe unafanya dhambi na umekuwa mzee. Uko na watoto. Sio mwana mpotevu. Zinakufia nini? Pima shilingi zinakufia nini? Sasa si unapenda wana mbinguni? Ndio maana nilisema niambie watu ya Katibu nini. Nilifikiria ili yeye ni simisi amewaambia kuzaji. Sasa nikasema hapana, niende niwakonseille mtu asijipoteze. Ndio. Wewe peke unajibeba, mwana mpotevu hakuna mwenye alimubeba kumupeleka mubamalaya. Babuzika ya leo na ni mwimbaji na ni Mkristo. Mkristo, niko Mkristo wa kumese, mnajua kule muteme mmoja alifanyia sana mahubiri. Mmoja walikuwa mahubiri. Sasa yeye alikuwa msichana, kwao ni kilomita karibu nusu ya kilomita na kwenye alienda hubiria kushingiza wewe peke. MS msika mwenyewe anaweza shingiza mtumwa. Iko anahubiri, alikuwa anahubiri, unaona tutakula matunda na picha, unaona tembo tutachezea kutembo. Na ule baba alikuwa pembeni ya baba. Baba naye anaanza mwambie, kweli kweli tutachezea kutembo. Anapika msika kakofi kadogo, kweli kweli tutachezea kutembo. Na alikokota msika, anamwambia kuya twende, wewe unihubiri. Na sitaki, sitaki, sitaki. Anaenda fika mnyumba na iko anasema sitaki, sitaki. Wanamfungia na mnyumba, sitaki, sitaki. Na anakimbia. Ambo amesema alifanya makosa na ni mwimbaji, kisha anakuja hapa nilifanya makosa, msitesha kwa kilomita. Hiyo niwaambie, mzee alituformia, mzee alitufundisha. Mungu kasi Alia akatutosha mkoroto ya makosa bila kuikalia nini. Sababu gani? Sababu alijua watu wanajipoteza juu ya tamaa. Huyo akasema, Baba, mie ninaenda tumikia mbali na wewe, na kwenye aliacha tumika, akatumika kufaida ya tamaa zake. Biblia inasema aliacha kuwa mwasherati, sababu ulimwengu ya leo yenye inakumba watu hawakuogopa na moto, kwenye walikimbilia wanaenda fanya na malaka. Mnawaza hawakumfanya tena, unaweza kuwa huru, lakini jisaidie, usijipoteze. Na wengine yeye anasema mabongo, mie niko Mkristu na niko evangeliste wa mese au niko anafika kudini ya Wakatoliki anasema ndaponea wapi? Bo mie unajua sieko ba serva ba kule Goma. Sasa vitu yote ni ha anaenda tunga bongo na wanasema bongo ya kweli, bongo ya kujisaidia, ama bongo ya kujisaidia itakuingiza moto, haki ya Mungu. Mbinguni haiko kweli, haiko, ni kwa Yesu na malaika wake, na wenye wataingiaka watakuwa ni watakatifu. Wenye walitangaza mudamu, niwaambie sababu ya tamaa, sababu ya tamaa. Nye watoto yetu musipotee, upige hii kasio, kumbe ni kupendeza watu, haiko kupendeza Mungu. Ndoka muyombangu hapa katapika dili kanachezea kasio, mekuchezea roho mu Mungu na haiko. Na unapotea. Ala, usijipoteze wewe peke, sababu watu wanajipotezaka. Hapendi aikale muimani, yaani mafundisho, hapendi yaikale moyo, anaikalia vitu vya bulabuli. Hapo hachikuluma kia wapi ndo yenye akuluma, wewe ndo haulume mroho. Kisoma hachikugolea, unajua ye fulani nani aliwaambia hivi? Ndawaambia, Biblia inasema roho ya manabii inafanya nini? Sasa cha wapi chenye hachikugolea? Mie sipendake kwenda kwacho sababu hachikugolea. Huyu ye fulani tena walisha mpanga, yeye ndo atahubiri. Uko mbali na Baba. Aha. Usijipoteze juu ya kakitu bure. Nilikuwa nasoma Mwebrania. Ai. Nilikuwa nasoma Mwebrania. Sasa nilikuwa nasoma Mwebrania nikakutana habari za Esau. Mnawaza Esau alipotea juu ya nini? Juu ya nini? Nilisoma nikasema Yesu tena anapoteza kuona tomate, usome bien. Saliona supu inakuwa rouge. Anasema hii rouge inaanguka nayo. Kakitu kadogo kakamkoloka. Esau, Yakobo alijikali iko anakalanga. Usijipoteze juu ya kakitu kadogo tu kenye kiko kumuda ya kidogo. Zambi, utamu ya zambi ni wa kidogo. Sasa umuuzishe na mateso ya milele. Esau, Yakobo Anaua nyama yake, anakalanga supu, anakalanga supu akose ile siku walikuwa bapeti yake ba mama ndo bapiki yana kalanga kama alikuwa na chokole, mie na wewe sijue, Biblia inanyamaza, lakini nasema alipiga mvinyo, alipiga supu ya bie, manake mchuzi, anatia matungulu sumu, anatia na viungo, na ile yenu yenye yakunuka ndo nini? Eh? Nini mama? Noa bana beyo na fle na bingi. Sasa akatia vile vyote, mboga inapoteza mtu. Mboga sosi inapoteza mtu. Anaikala, anakula, anaangalia mwenzake amepiga, anameza mate tena, naangalia tena, nameza mate. Yakobo alisema tamaa inabebaka mimba, anaanza ziimbisha kanyimbo, niko tamu sana kwangu, tena nameza mate kumute, anasema nipatie kusupu. Supu mbona naacha we baba unatoka mwako hiyo. Mwengine alivala Holande, wewe ukavala ndoo ya nini ya bei chini, zilizopendwa, ndoo ilizopendwa. Unatoka unaacha lengo juu ya kuona aliuziwa zilizopendwa kama Holande, wewe uko na kama ilizopendwa. Vile ni Kiswahili ya mama hatueyu. Sasa roho yako inakuwa inasema, unaona ninapita na ka Holande, Holande, Holande kuro, Holande kuro. Iyo itaku bo nibaulize haeta haribikaka ya muda kidogo. Ule anaona supu, naangalia supu, upako inaisha juu ya supu. Anaifunga juu ya supu mboga, anasema nipatie, naye anasema done dona, exchange done dona, yanajua. Niwaambie, Yestani anajua valere ya wokovu. Usicheze muokovu kama unaipata. Stani yeye anajua valere ya wokovu. Sasa maandiko inasema mwanaume anaambia Yakobo, Yakobo anaambia Esau, anasema Esau, yenye mimi nakutaka ako sinye mie niitwe Paluku, wewe uitwe Kambale. Esau anasema kudaiwa nani? Kambale. Bo wewe ukuwe Paluku na mie niitwe Kambale. Nibaulize, wewe ndo nani? Wewe ndo muheni. Mtu akaita kamba akakuita kukambale, vinakupunguzia nini? Semuna hakuna. Hakuna. Nani na mie ndo muhimu. Hata hapa baseme muindo wendo kambale. Bo imenitosha koni. Sasa mimi naona kama ni kaburi, lakini mumacho ya Mungu chiko na utukufu. Esau anakamata karatasi, wanasema Ajikusinye bure. Mimi Esau leo, weye Yakobo. Ndopa Waebrania ituambie. Soma sura ya 12 30, soma 30 na 16. Soma 16 ya Mwaebrania.
Sura 12 shairi la 16.
Soma. Ndio. Nafikiria ni pale.
Waebrania sura 12 shairi la 16. Asiwe mwasherati au asiyeogopa Mungu. Kama
Anza tena, anza.
asiwe mwasherati au asiyeogopa Mungu.
Niwaulize. Mnajua chenye kiliacha huyo anasema? Aliona watu wanataka kupoteza muvitu bure, babaraka wanaona kukua babaraka kama ni success. Mtu anauza gari kule kwetu Ishasha, kuko mama aliuza gari mukibaraka. Sasa wakati anatembea na gari, mama yake anasema, huyu si ni mbaraka, yeye alishapata gari. Na siku moja nilienda kule, nilitembelea ngambo ya bahari, sababu mimi niko kubahari. Mimi nafika ngambo ya kubahari, sasa katoto kapata huyu kadogo kwa huyu, kumbe baba nakatumaka kwa mbaraka. Sasa kakakuwa nasema na mienda kwaka mbaraka. Tunakauliza sababu gani? Kaseme bana batumiaka bisamaki vya patapata hivi. Mwenye anatuma chapata hivi hajui gisi iko mumutumbo, na mwenye anakipokea na hajui gisi iko mumutumbo. Juni wakati kidogo. Sasa yeye Paulo anasema hivi, bandugu, usijipoteze bure, tusikuwe mwasherati katikati yenu, au tushanje, kusikuwe mwenye zambi katikati yenu, sababu zambi unazifanya. Nilikuwa nauliza mtu mmoja anakuwa kule kwetu, amekuwa mzee. Sasa tulikuwa namuuliza, tangu umekunywa pombe, yeye ni mlevi tangu vijana yake. Sasa nilimuuliza, umemaliza matuki na matuki ya pombe, pima nielezea kama umepata faida gani? Faida tu. Sasa naona Baraka ameikala, anatembeza gari, naye anatembeza, iko anafanya hivi kichwa, iko anafanya tamaa. Biblia inasema tamaa inabeba mimba, tamaa inakomala kwa mama na bamusika. Akosa nikakuwa baraka, utapataka bwatile bongo, utapataka sida. Tunaimba sawa mzaa. Amcheza na neno la Mungu kesho utalia. Na hapa tunarukaruka. Cheza na neno. Na wewe peke unaimba cheza na neno la Mungu kesho. Tukarudia nyuma tuiti ye Lazaro pamoja na ule tajiri. Usijipotee wewe peke uko unajipeleka moto, ijapokuwa wokovu yako ilishaka kule. Wokovu yako ilishaka kule. Kuko nyimbo zenye tunaimbaka, kama hauokoka utasikia utamu yake. Kama umeokoka utasikia ndani jinsi ile wimbo iko inatembea. Mimi nawaambia tuko humu na wengine hata wanasema wameokoka. Kumbe jana niliimbia watu kule karibu kadogo kenye kanasema hivi: zambi za siri we mwanadamu zitakufikisha kule kujehanamu. Haleluya. Unaikala Wewe wajifanya umwaminifu, makwacha tunaikamata umwendo, kumbe rohoni anasa ya tawala. Wewe wajifanya mama umwaminifu, kumbe rohoni anasa ya tawala. Kumbuka Bwana Mungu anakuona, siri zote ufanyazo azijua. Kumbuka wakati ile ya hukumu, Bwana Yesu atasema sikujui, ondoka nao nende jehanamu. Itakuwa haya yako. Hawezi epuka ile haya. Maandiko inasema asionekane katikati yenu mmoja mwenye anafanya kimbalaka na mwenye iko na moyo ya kutokuogopa Mungu. Endelesha, utaniambia kama sasa kuzimeisha.
Asiwe mwasherati au asiyeogopa Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake.
Unasikia? Nisipitieko. Anasema sawa sawa na Esau mwenye aliuzisha urithi wake. Unajiuzisha kukitenge hiyo zilizopendwa, unajihusisha kuzilizopendwa. Ndakupatia zilizopendwa shako sengidimi lefta combien? Sasa wewe na siti mkubwa hiyo. Eske unajua valeur yako? Nikaniwaambia valeur ya moto, moto iko na valeur ya plus de 5 combien de mille de nguruwe. Mtu mwenyewe anauzisha nguruwe. Abele, nguruwe inauza ngapi?
Hapa Goma inatoka $200.
Hapa Goma inatoka bodesa dolari. Sasa mnafikiria ni nguruwe ngapi yenye balikupa mama demo? 2000 nguruwe hawakupatiaka hata na 20 dolari, wanakupatia 8000 francs. Na Yesu anakamata 2000 nguruwe za desa desa desa, anakusudi mumoya patikana. Sasa unajicheza sema wenye tuko Goma, sema tuko Goma, na unatembea sawa mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Nataka kuwaambia usijipoteze mwenyewe juu ya faida ya kakitu kadogo. Soma sheria ile ya kufuata ya 17.
Nitarudia, asiwe mwasherati au asiyeogopa Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Ndio kwa ajili ya waliopendwa kaliopendwa kamoya kamoya na pwe, unajua pwe ni zenye walimu wanatupatia kama masomo. Pwe inabeba mzigo. Pwe utaweza ndakupatia isenge. Ha, hiyo senge kuandika senge umeenda ikula. Alisema mie sitajichafua na chakula chako wewe mfalme. Anasema wewe unajichafua juu ya kakitu bure. Sasa unaanza semea hapa yaza nako na unajichafua Mkenya akapite kuile hiyo. Kisha unaona kama ni success. Muzambi hamuna success, hamuna success muzambi kweli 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 kweli, muzambi hamuna success.
17.
Soma 17.
Maana mnajua ya kuwa hata nyuma ya wakati
Munajua hata nyuma ya wakati,
alipotaka kurithi alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu.
ndiyo rejea ile andiko,
Maana mnajua ya kuwa
ndiyo munajua ya kuwa nyuma ya wakati
hata nyuma ya wakati alipotaka kurithi baraka
alipotaka yeye anataka, achia pale, anataka tena, unauzisha tena, unataka uingie mbinguni.
alikataliwa.
Unajihusisha bure tena unataka uende mbinguni. Ya bonani? Ya bonani? Hiyo na kila kitu cha uchafu hakitaingia kamwe, bali walioandikwa kwa kitabu watakuwa. Haleluya. Sasa juu ya kitu bure unajihusisha ya rudia ile shairi. Alitaka, sasa anataka, unapenda uende mbinguni pamoja na de siye kwetu. Moto ni asili yetu. Mtu hawezi kuwa bwana kama hana wawili, si ndo batamheshimia? Hiyo ni heshima. Mungu atukumbuke. Mungu atukumbuke. Usijipoteze. Alitaka aingie hapa, tukasema mwenye anapenda aingie mbinguni ni nani? Mtu anasema mimi nataka aingie, mimi napenda niingie na bato. Kama sie wote tunapenda hapa mbato. Siku moja kule kwetu kulikuwa vita. Sasa wakati kulikuwa vita, tunakimbia, hakuna kwa kukimbilia, ni kubahari. Sie wote tukaenda jitupa kumitumbu. Heri tukaenda jitupa. Na mimi nikapata neema, nikaenda jitupa mkamtumbu moyo. Sasa masasi ilikuwa mingi. Pale tulikuwa tungali vichumi na si afika Nyakagoma. Mwenye iko anatubeba, risasi ya kwanza inamkamata ka. Anaangukia kumai. Unashangaa. Kuwa tayari. Si ni kukuwa tayari wakati ya wa saa yote. Basi inamkamata anaangukia kumai. Basi tunasema tukazane isibaki hapa bana tatu unasa. Wa pili linamkamata naye anaangukia kumai. Sasa sie wenyewe tulikuwa mule. Tulikuwa na wamama na bababa. Yesu nisaidie. Kama mimi natoka hapo ndakutumikia mara hiyo. Masasi kakuokokesha. Maneno yenyewe tunakuambia haiko masasi. Ni sababu unadharau. Mutapona namuna gani kama hamhangaiki yenye tunabaambia? Walianza sema, mimi nikafika Yesu na wengine pastori kiatuwekea mikono. Mimi nasema haiko saa ya kuwekewa mikono. Penye tulienda nao sala revuka, bakishafika kule ngambo wanasema oh, tumepona, tumepona. Nisaidie kwanza Bwana hapa nililie maisha yako. Kulilia maisha yake egele kukunywa pombe. Usijipoteze. Anatamani aingie.
Saa ya masasi anatamani aingie. Ningeliwaambia somo ya nafasi ingaliki, kumbe ningelikuambia somo ya nafasi, nafasi ingali yako. Mewe ndo unataka ipoteza, me usijipoteze juu ya kitu chakula kidogo, huyu anajipoteza. Musikuwe sawasawa na ule mutu iye Esau, kumbe siku kuvote venye viko humu, kumbe siku wake weye ambo. Usikuwe sawa Goreti mwenye siku moya mumese, leo ni le quatre mumaliza le quatre, le cinq, le quatre. Mwenye alisikiaka tunamwambia usijipoteze wewe peke, ungali na kawakati juu unasikia aibu. Lolo lulia kui ulendere na Yesu wewe, kifo iko karibu, utembeye na Yesu, uko Virunga baba. Hey, haleluya. Uko Mabanga dada yangu. Nitaenda mukindani. Kifo hakilaganake au hakipigake hodi, utakufa usipozani, kinywa yako inafungwa. Utajua kama utakugeuka na gari. Unajua washa olisi wasi buno bwawe bulimbire, utakufaka na huyu kinywa. Nibandie sasa tulienda zika mzee. Sasa baba alisema mnaenda muone mwenyewe, muone mwili. Sasa tulikuwa tunaona, mimi nasema tulikuwa na Pastor Kaposo. Sasa tunaenda zunguruka. Kaposo yuko ananiambia bwana kasiki halie bana. Alishajipatia nguvu. Sababu alikihubiri. Na sie kilitaka kutushinda. Sasa niko nataka waambia kinywa na inafunga. Sasa tulienda pita kwenye iko. Analala. Sasa tunajiuliza, mwa hii kinywa mlikuwa natoka maneno makubwa makubwa. Mesa hii na yako siku moja itafungwa, vyenye vilikuwaka natoka ndani. Biblia inasema matendo ya mtu itamfuata sawa mke. Anaenda, matendo ya mtu inamfuata sawa mke. Ingelikuwa wewe uko Aminova, si ndo kwenu nani? Ingelikuwa ni barrière zenye tutapitaka hapo, ungeliachaka wote wa Minova wavuke, wangelivuka. Sie tunatokea kule tuko tunatokea. Hey, sie ndo marafiki yako yeko barrière na walisha sema il faut que 30 ndo yenyewe ingie mu Minova. So tachagua ba Minova. Mimi mbinguni hakuna yeye. Bangelisema bamese ndo batasimamaka, kumbe tutasemaka directeur wewe ndo utendaka. Sasa nasema wafanya zambi wa mumese wanasema utanipitizaka tukupatie rushwa. Be hata kuwaka mwenye atakuwaka pale ni mwenyewe Hapo yenye Esau alisinyaka, anasema haiko wewe ndo ulisinye, tangu uko na sinye kufanya makosa, manake kiburi. Kama banafika mkanisa ya ndoa pia ya Katindo, wewe ndo unaikala unasema inatuzoeaka. Eba yele simisi alikuya na avalake hii ndo nini? Na avalake koti. Baada ya kumupatia koti anataka kutuvimbia ile muhaka utaikosaka kubinguni. Upande ushuke mbinguni, hakutakuwa kadiakre wa mchisomo cha kati kama kati hata kuwaka kule amudiakre utanipitizaka bongo, kutakuwaka bakuvala makordelete bakwa Yesu na mwenye atatokeaka. Biblia inasema mwenye atatokeaka ni mwenye iko kwa alama na shavyao eyo. Haleluya, haleluya. Nyeri musasi uwe na shidaboko rina yae. Haleluya. Amen. Kujina ya nani? Kujina ya nani? Na shidaboko rina yae niti Yesu mwanda nya. Na wewe utaitikaka hii. Haki kuwa mrefu, kuwa mfupi, chanja chini damu toke, ufanye maje yako yote, haki ya Mungu utakuwa kwa ile jiji. Kila mtu mwenye amezaliwa aziisha. Kila mtu mwenye amezaliwa na baba na mama, kitabu kinasema hivi, iko na siku za kidogo zenye ziko na tabu. Sasa zako unataka jipotezea mazo bure. Hiyo unataka jipoteza bure. Tusome Isaya. Ulishapamaliza. Anasema hivi, ile usikuwe sawa Esau, sile ndo niseme mwenye alipoteza urithi yake juu ya kitu kadogo, alimtafuta machozi hakumpata
Tena.
Iyo Yakobo anakamata na fimbo, mimi nataka chinja. Yakobo anasote, wanasema anafika mbele ya baba, mara hiyo baba, baba nipatie na mie kamoya. Kamoya hakaki ndani yako kama unacheza mwokovu yako leo. Nikwambie tutakupelekaka kuma huku sie kule kwetu ndo kwenye watu wanazoeaka hivi. Sasa amezika moto, babetia mkaburi. Sasa saa ya kurudia viko na helimo yenye wanaimbaka na wanakuwa nafanya hivi. Wanaimba oh, wale Waswahili hao munaacha sehemu ya ipenda. Alikuwa anasema Oluendo silwe subenyuma, Oluendo silwe subenyuma. Unasikia? Safari hairudia nyuma kweli. Nilitakuwa kukuingilia. Neno hili inasema huyu amesafiri hatafanya nini? Niko nataka kubambia nini? Nikutaka kubambia hivi, Ile Yakobo hatarudia. Ye Esau alifika kwenye kuko baba yake, anasema baba, ninapiga magoti, ninasema na kabaraka kamoya kenye kalibakili unipatie. Yakobo anasema kwa pale mimi nataka kupatia. Ye ndio Isaka. Baba yake anaambia Esau, anasema kwa pale mimi nataka kupatia. Anaguza kukichwa ya Esau. Anasema wewe Esau, lumande halutaishaka kumigulu yako. Esau anasema baba, wewe utatumikia mdogo. Nilikuya sema baraka tena nikwambie, kule mbinguni hakuna kuishi. Haukwako, usijipoteze juu ya kitu kadogo. Kakitu tu kadogo kaache wewe upotee. Hata nakuambia. Nakuambia, niko wanakuambia, Biblia inasema tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alijitoa. Na uko unafanya makosa leo ni kumeisha 2000 combien? 2021, miaka 2021, makosa yako na balishairudie. Suseme merci Mungu. Ehe, ndio. Ndugu, tusome kitabu cha Isaya kusudi wataniambia na nimepima maliza kujua kitabu cha Isaya kadogo. Isaya 24. Isaya 24.
Isaya 24 shairi.
Isaya 24 shairi ya 19.
Isaya 24 shairi la 19.
Soma. Ndio. Ndio.
Dunia inavunjika kabisa.
Acha tena.
Dunia imevunjika, inavunjika kabisa.
Dunia yenye unaona iko mdamu inavunjika. Endelea.
Dunia inayeyuka kabisa.
Dunia inayayuka kabisa.
Dunia imetikisika sana.
Dunia inatikisika sana.
Dunia inalewalewa kama mlevi.
Niwaambie, Yohana alisema musipende dunia, sawa, wala maneno katika dunia. Tunarudia mwa Galatia, inasema matendo ya mwili ndiyo hii: ulevi, uasherati. Anabetaya na anasema na vyenyewe unafanyaka vyenyewe vinafanana na yeye. Watu wasawa wale hawataonaka Mungu sababu wamependa dunia. Sasa Mungu anarevelea Isaya, anasema ambie watu, anasema si dunia imevunjika na wewe unafurahia ya kuvunjika. Mie niko kilema, mukasema nitie Lusambia ya magongo, huyu hapa niko kilema. Sasa mnasema Nzanzu wewe kilema, Lusambia anakuya anasema tunataka vuka mai. Sasa wewe Nzanzu kilema, ni bebe tunavuka. Lusambia na tunavuka. Siniko kilema vya kumwaga mai. Dunia inataka kumwaga mai. Bwana kwa Isaya, Mungu anamrevelea, anaambia Isaya, ambia watu ya Katindo, dunia Na bamsika yetu kuonyesha dunia ni kilema. Huko unaona bagaso anavala pantaloni nafika huko. Sasa anaenda sawa baba. Na anakuwa sawa mwenyewe anapendeza. Hiyo anatembea hana haya na pantaloni inafika huko. Sasa naenda na bamuzika sababu ya tamaa. Anasema ule wa kutembea vile dunia ni kilema, unakutana muziki tu bure. Kama ndugu kusema kuko muziki ya dunia inasema enyege nyege. Mulishakaisikia? Mulishaisikia? Si mulishaisikia? Sasa mtu anajikunguta, haoni gisi dunia ni kilema. Nani majina? Enyege nyege ndo kusema nini? Haju. Nani huyu haju? Enyegenye. Sasa unakutana basawa sie na mukasiki. Ndo wenye tuko na cheza. Enyegenye. Hamuone gisi dunia ni kilema. Yenye hauyue. Dunia inavunjika. Dunia inavunjika. Moile Swahili ilisema inalewalewa kama mlevi. Wewe prosi, wakasema mlevi akubebe, tia mgo, hata uende kudawa, wakwambie prosi alishagonjwa, ndo huyo alishagonjwa bandugu, mulete mtu amubebe. Sasa tunaenda leta mlevi ndo akutie mgongo. Leo iko naenda hivi. Iko na wewe unabaniama mgongo ya mlevi. Siwezi enda mgongo ya wewe huyu ndo nani? Siwezi enda mgongo ya Simisi, omwe mimi naenda mgongo ya huyu mwenyewe nimepata na ni mlevi. Atakufikiza wapi? Wanakuambia dunia ni mlevi, nyewa musika yetu. Le musika de messe na le garçon de messe, watoto yetu mkuwe modele wa musika ya kukanisa yenu ya kule kwetu. Niliwaambia sasa, walikuwa wanasikia musika wa sasa iko na hubiri ya plein air, anasimama katikati ya watu anasema niye nimeokoka. Aliimba kanyimbo anasema nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka. Haleluya. Watu wanasema na musika anaweza okoka. Huyu wa sasa anaweza okoka. Alikamata sermon anasema ninawaambia nye baba na mama, mie nimeokoka. Tusiimbe tu nyimbo hapa nye bakiana yetu, tuende tuambie watu, tuseme mnatuona si tumeokoka. Mwende mwambie watu, sababu dunia inalewa. Dunia ni mlevi yenye inabeba wamama, inabatia mgongo. Jana ndo nilisema, anasema mimi naenda papa, mimi naenda msoko huku Mabanga. Mwenye alisema naenda Mabanga, yeye ule mkabu tembo, kumbe alipata apele sheri. Na wewe ungali unaitika, we mama mzima, sheri mwenye haiko wako, sheri ui hauna haya, haoni gisi ni haya hiyo.
Saba takuimbia wanakutosha kwa kiwelewele. Kiwe. Sasa unasema walikudharau. Utasema walikudharau? Hiyo wewe uitike bien. Haiko sauti ya NZANZU. Mimi naita hapa bibi yangu ndo furaha. Mie ndo kumuita furaha. Yasema chéri. Mais haiko sauti yangu. Banaita. Kisha uko naona kama uko clear. Unajipoteza juu yake. Yo. Ya mwisho mimi nawaambia. Ya mwisho mimi nawaambia hivi. Ile shairi tusimalize nisikule muda. Mwimbaji aliimba hivi. Haliye ribuira. Wenye wasikie kindani ni wangapi? Watie vidole hivi. Watacha mimi na asante huyu na huyu na wale na huyu. Mimi nabaimbia mu Kiswahili. Kisha tutakuwa naenda ovyo ovyo, mimi ni mu Kiswahili. Kuna kusamehewa ni yako ni yangu, musamaha wa dhambi ni wako nami, ni wako ukiitika ukapenda kuokoka, utasamehewa leo, ni yako ni yangu. Ukapenda ukakubali, unasema na mie sitaki nijifunge. Tia mkono hapa tukuombe. Hapa tuombe. Kama unakutana wewe peke uko unajiingiza mtumwa, sio wote tuombe Mungu. Tia mkono yako kwa roho, unasema kweli niko mtumwa. Tia mkono kwa roho. Kuna msamaha wa dhambi, ni wako ni wangu, kusamehewa makosa ni yako. Usiachilie roho yako. Ni yako ukiitika ukapenda msamaha watakuponya leo. Uwasaidie sawasawa na wana mpotevu jinsi alipokelewa na Baba. Pokea hawa ndugu yetu wa mama yetu, wasaidie. Acha isafishe mioyo yao, damu ya Yesu acha iwaokoe. Maneno yako ikale kwa wingi ndani ya mioyo yao, na uweze kumshinda shetani.
Acha shetani ashindwe chini ya miguu yao, acha shindwe katika akili zao. Mamlaka yako Baba watawale, Roho Mtakatifu awashike na atembee katika njia ya kweli, katika njia ya haki na kutangaza wema wako. Acha Bwana majina yao yaandikwe mbinguni katika kitabu, na siku ya mwisho walikumbuke kwako. Acha Mungu furaha ya dhambi, acha Mungu furaha ya anasa ya dunia ipotoke kabisa katika akili zao. Washindanie katika mamlaka.
Baba Mungu,